Sasa hii hali imekuwa ni mara kwa mara kwa sababu ya kwamba Marlboro zimepigwa marufuku miaka yote hii, lakini naona kwamba ukiwa umeamka asubuhi alafu katikati ya mlango wako na mlango huu mwingine wa hapa hivi kulikuwa kuna Marlboro hapa kwenye vumbi. Marlboro ilikuwa ina vitu kama vile ni parachichi ambayo limechomwa. Kwa kuna vitu mengine mengine kama vile ni machakula yametupwa, kama vile ni mbwa ameleta, kwa sababu mkajishauri kwamba huyu atakuwa ni mbwa tu ndiye aliye kuja akaleta uchafu hapa. Lakini ndani kwa kuna shangaza sababu kwa kuna kitambaa chekundu kimesokotwa afu kimefungwa, cheusi kimesokotwa afu kimefungwa. Alafu kwa tena pia kuna kitambaa kingine ambacho ni kichafu. Hichi kama vile cheupe lakini kimechafuka, kama vile nguo, kama koti au sota ambalo limekatwa. Mkachukua ikaenda ikarushwa mtoni. Mwaka jana mwezi wa 7 tarehe 27.
Kitu kama hicho.
Kwa sababu kupitia hili hapa, hii hali ndipo ilivyoanza pole pole, ambapo hata kuna muda mwingine maumivu ya kichwa, kichwa kinabana, unasikia kuanguka kama vile ni kuchanganyikiwa kwamba nini shida, au nikafanye ile ambayo mnaopiga huko ni nini, ile ya kuangalia huko kichwani.
Kweli.
Kuna ultrasound na kuna ile ya ndani CT scan. Uende kufanya CT scan sababu hauelewi. Kuna muda kunakuwa na maumivu na kama vile kuna ubaridi unaopita, kama vile kuna kitu unakuwa umevalisha.
Na mishipa ya fahamu. Na mishipa ya fahamu wakuta saa ingine naweza kukuta yani kizunguzungu sio kizunguzungu.
Yes, kama
Anaishiwa nguvu tu bila sababu.
kwa sababu ya kwamba huu uchawi uliingia kupiga afya yako. Sema kila mchawi anayeharibu maisha yangu, aliyeniwekea maumivu, kufa, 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 wanakufa, kufa, kufa. Sema power, sema power. Kwa yote anayeharibu maisha yako, aliyeloga maisha yako, uchawi na ufukuza. Bye. Jesus mighty name. You are free. Enda ukafanikiwe. Yaani unajua kwamba ukweli wa hali ulionayo unaelewa chumba chako. Kwa sababu gani? Nikikuangalia nasema kwamba mama yangu ni tajiri sana. Mama yangu nikimuomba sasa hivi hapa milioni 2 tu au milioni 1 ya haraka, anaweza kunisaidia tu na akaniambia kwamba hata usirudishe hiyo kaa nayo. Kwa ninavyokuona, sio mimi tu, na ndugu zako na wanaokufahamu na marafiki wanaona ya kwamba nikimwomba milioni 1 huyu atanipa hata sasa hivi.
Ni kweli.
Na hii perception walionayo watu imesababisha kwamba chuki, mtu anakuchukia bila sababu. Kwa sababu gani? Anakuomba msaada hata ni wa kitu fulani, alafu ukimwambia sina, hakweli.
Hakuelewi.
Hata laki tu mama 70,000 hauna, nisaidie basi hata 50 tu, sina, labda tusubiri kwa muda fulani. Ukisema tu basi tusubiri, ni chuki, ugomvi unaanziaga hapo.
Na kweli.
Na hii ni kwa sababu ya kwamba adui amefahamu hichi kitu, anashughulika na malango yako ya uchumi vikali mno. Kwa maana sasa hivi uko kwenye financial crisis. Huu ni mwaka mmoja, maana yake tunaweza tukaimbia happy birthday, kwa maana ni mwaka mmoja. Kwa maana ilikuwa mwezi wa 8 mwaka jana tarehe 14. Mambo yalianza kubadilika, mambo yalianza kubadilika, mambo yalianza kugeuka, hata niliyoyatarajia hayaendi tena. Kwa maana ulikuwa una mpango mmoja, sijui ni mpango gani, lakini naona mashine ikiwa inanguruma.
Ni kweli nimenunua mashine za bakery lakini zina mwaka na nusu ziko kule ndani.
Can I prophesy? Ndio maana nikasema kwamba watakuwa tukazimbia happy birthday. Tayari zimefikisha mwaka.
Leo tunaziimbia happy birthday za kuinuka.
Amina.
Kwa maana hautachukua mkopo. Kwa sababu ninakuona kwamba ukiishi na watu vizuri, ukiishi na ili grupu letu sisi wanawake ambao la kusaidiana fedha ili, tunaona mkiwa mnaishi vizuri na ukifikiria kwamba sio nichukue fedha, ngoja niache kwanza ikae kae, kwa maana mimi ndiye ambaye sitachukua muda mrefu, ngoja niache ikae kae kidogo, nitaona nitafanyaje.
Ni kweli.
Ni kweli.
Ni kweli.
Kitu ambacho Mungu amenionyesha kwamba ameonyesha mashine ambazo mimi nilikuwa sizielewi ni za namna gani, lakini zina nguruma na sauti yake haina kelele, ni sauti ya chini sana, chini sana. Kwa sababu naweza nikaona rangi ya kijani, nikaona nyekundu, nikaona silver, kijivu, kijivu.
Na kweli za silver, kuna za kijivu.
Asa hizi mashine zinaenda kunguruma very soon.
Amen.
Hizi mashine zinaenda kunguruma.
Naam.
Kwa maana naona kwamba cha kwanza utapata mtaji wa 700,000 kwenye hili grupu la marafiki hawa watu. Utapata kwanza 700,000, kwa maana walikuwa unafikiria kama milioni 2, lakini kwa hali iliyopo sasa hivi unayoiona ni ngumu kupata hiyo. Utapata 700,000.
Amina.
Na hii ni kwa sababu ya kwamba kuna mwanamke mmoja alifiwa, kama vile wakaenda kumuona, wakasaidia kwa sehemu fulani, na ikiwepo hata ile pia ambayo ni ya kwetu ilitumika japo kimya kimya,
Ndio.
japo kimya kimya, ila ilitumika.
Ndio.
Ndio? Okay. Tuongee kimya kimya wasisikie. Hallelujah. Okay. Kwa unavyoondoka leo mahali hapa, Mungu anaenda kukusurprise.
Amina.
Kukusurprise. Kwa Mungu sio lazima uuze ndipo upate. Lakini kuna kitu ambacho umefikiria muda mrefu kukiuza, sijui ni nini. Fikiria kukiuza muda mrefu, lakini kimekuwa kikikosa mteja, malipo yakiwa ni changamoto yakisumbua. Naona kuna fedha zako ambazo unapaswa ulipwe. Fedha zako ambazo unapaswa ulipwe. Basi kama sio kulipwa, kuna kitu ambacho kitaenda kauzika ili uweze kufanikisha hili.
Kuna chumba fulani hivi ambacho ingestahili kiuza kama kwenye milioni 2, lakini sasa wananiambia wanipa milioni kakataa.
Nyumba.
Ah, sio nyumba.
Ndio.
Na kuna chumba fulani hivi.
Okay. Mmesaini kwa sababu ya bei hazijafika. Ila unavyoondoka hapa, Mungu anaenda kuinua mwanamke mmoja tajiri ambaye atakuja na mume wake. Mume wake ni mnene, atakuwa mweusi, ana kitambi kwa nani weusi wa baba yule pale alishika bahasha ya Ethiopia. Naona kwamba anataka aanze kupaa sasa hivi vile Ethiopia. Haleluya. Kwa hiyo atakuwa ni kama pale, lakini ni mnene zaidi. Alafu akivaa suti ni kama vile prophet, yani hivi namna hii. Huyu mtu atakuja alafu atakubariki, utafanikiwa sana.
Amina.
Jesus mighty name. Kila mipaka ya kifedha come out in Jesus mighty name. Ukafanikiwa kwa ushindi sasa, kwa ajili ya ushuhuda mkuu. Jesus mighty name.